Mheshimiwa Gitonga, wanabunge wote, hamjambo. Yangu ni machache kidogo. Nitawaomba kwanza, ile maneno inaendelea kwa hii nchi, vile spika ametuambia ni advocacy inaendelea ya uongozi bora. Kwa hivyo kwa hii kikao tuache kukuwa na huzuni. Nimetoka mashinani, wananchi wengine wako na furaha, nashindwa watu wa Nairobi, hata nyinyi kuweni na furaha. Nyinyi ni viongozi wa Nairobi, vile mmekaa hapa, kuweni na furaha. Ile kitu inaendelea kotini ni legal jargon kwa maneno ya kisiasa, na vile mheshimiwa atawaambia hapa, ile kitu yenye inafanya mkuwe na huzuni si maneno ya kotini. Ile swali iko hapa ni swali ya kisiasa, ni swali ya kugawanya cheo kwa mtu fulani na mwingine. Kwa hivyo isiwaweke huzuni sana. Vile mwenye ametoka hapa ametuambia maneno mingi, nimesikia ametupeleka mpaka kwa maneno ya dini. Hii si maneno ya dini, hii si maneno ya huzuni, hii si maneno ya kuoneana huruma, hii ni maneno ya kisiasa, na ile kitu inaendelea ni mchakato ya kisiasa. Maneno iko kotini, itaongelelewa, majaji wataamua, lakini siasa itaendelea. Ndio Mr. Speaker, vile umesema, ile swali yenye tunafaa tujiulize ni vipi vijana wenye muko hapa mtaweza kupata hizo vyeo hata nyinyi. Si lazima ikuwe ni Gachagua, si lazima ikuwe ni Kindiki, inaweza kuwa ni spika huyu wetu, inaweza kuwa ni spika Agai, yeye pia apate kiti. Inaweza kuwa ni women rep hapa apate kiti ya uongozi. Tusikue tunadanganywa, tunaletewa maneno ya huzuni, tunakuja kupewa maneno ya Kiingereza mingi ati kwa sababu sasa kiti imetoka kwa Gachagua imeenda kwa Kindiki, ati sasa nchi iko na huzuni. Huzuni inatoka wapi? Hakuna huzuni iko hapa. Kiti iko Mount Kenya. Wale watu wanajaribu kugawanya wengine ati Mount Kenya imenyang'anywa kiti. Kiti bado iko Mount Kenya. Kuna sehemu moja Mount Kenya inasikia kama haijaridhika, lakini ukienda pande nyingine wanasema miaka 15 ya Kenyatta, miaka 10 ya Kibaki, miaka 10 ya Uhuru, hii imekuwa ni Central Kenya. Kabila kidogo, a small community sandwiched between Meru, Nithi na your constituency Manyatta is called Tharaka, with a population of 40,000, with one constituency. In the history of Kenya wameweza kupata kiti ya deputy president. Alafu tunajifanya hapa tuko na huzuni. Tunafaa kupiga makofi, tunafaa tumpigie makofi. Na next, mheshimiwa, mkienda parliament, hata Waturkana mwatafutie kiti kidogo hapo ndani, zile kabila kidogo kidogo zenye hazina numbers za kumarshal viti kubwa kubwa, tufanye kitu inaitwa affirmative action kama vile tutaita, lakini pia sisi wote tu tuweze kuishi kwa nchi moja, tusidanganyane. Kenya tuko na makabila 42. Kuna kabila zingine by virtue of numbers hazina uwezo wa kuchukua kiti ya president, hazina uwezo wa kuchukua kiti ya deputy president, hazina nafasi ya kupata viti kubwa kubwa. Mr. Speaker, nataka kumalizia na neno moja, kushukuru hii kikao kwa vile tumeweza kuonyesha kitu inaitwa maturity. Maturity in the sense that kila mtu akikuja hapa ako na maoni tofauti na mwingine ako na maoni tofauti, na sisi wote tunasikizana, na tukitoka hapa kila mtu amelearn kitu kidogo kidogo kutoka kwa mwingine, na tukiendelea hivyo, Mr. Speaker, naomba, mimi ni mwandishi, I'm a writer, I'm also, mimi pia ni mwanaharakati, na naomba ile vitu naomba hapa tukiwa tunafanya documentation, tuna present pia kwa official forums kama za parliament, institutions za government kama ministries for implementation, kwa sababu tukiongea tu alafu tuende nyumbani, Mr. Speaker, basi tutakuwa tumefanya kazi lakini hatutapata mazao. Asante sana.
Thank you very much, PK, for your